Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesisitiza utendaji kazi na utoaji huduma bora kwa wananchi hasa katika vituo vya afya vinavyotoa huduma ya mama na mtoto. Ameyasema hayo wakati akizungumza na watendaji wa kituo cha afya Mpendae wakati wa ziara yake ya kusisitiza utendaji kazi na utoaji huduma bora kwa wananchi katika hospitali za mikoa yote ya Zanzibar pamoja na vituo vya afya vyenye huduma ya mama na mtoto.
Lakini nilichokigundua, naomba leo nimekuja kutembelea ofisi. Nishakuja mara nyingi. Katika kituo nakiingilia sana kwa sababu nakaa jirani. Na nimegundua changamoto nyingi sana. Kwanza pana uchelewaji wa hali ya juu. Siku moja ukiangalia buku, nimekuja hapa saa 2, saa 1 dakika 38, wamefika watu wanne hapa. Na wananchi wamejaa huko nje. Kwa hapa pana uchelewaji wa hali ya juu. Lakini chengine ufuatiliaji huko mdogo, hapa watu haji kazini. Narudia tena. Ufuatiliaji upo mdogo, watu hapa hawaji kazini. Na nasema wote nina ushahidi. Lakini chengine hapa kazi hazifanywi ipasavyo. Kwa mfano, hawa maoda hatukatai wasisaidie majukumu mengine, lakini jukumu lao mama ni nini? Usafi. Tukiwa tukitembelea vyooni huko au kuna kwingine kote hapa utakuta usafi huo haujafanyika, na sababu tu hawasimamii. Na nashukuru sana kwamba wallahi kumbe kumepangika, kuna uongozi uliokamilika kabisa.
Ndio.
Lakini sasa nimegundua tunakaa maofisini sana. Mimi naomba tusikae maofisini sana. Tusikae maofisini sana. Kazi zetu haziko ofisini. Kazi zetu ziko katika vituo 14 vya serikali. Jamaa, yani itapendeza siku moja wewe mwenyewe ukasema leo naenda kituo cha Mpendae. Pale pharmacy sasa niko mwenyewe leo. Madam ofisini huna kazi. Yaani mimi unavyoniona kazi yangu haiko Wizara ya Afya. Kazi yangu ipo katika vituo vya serikali. Au vipi bwana? Na binafsi ndo kazi yangu iliko. Wizara ya Afya ofisi tu kwa kuweka makaratasi. Sasa nilichogundua tumezifanya ofisi ndo kama kazi zetu zilipo. Kumbe kazi zetu ziko kunako vituo vyetu. Kwa hiyo nimekuja kukuombeni leo. Kukuombeni sana leo kwamba jamani, umefika wakati wafanye kazi. Kwa sababu Zanzibar uzuri wenyewe unamfanyia kazi ni mjomba wako, ndugu yako, kaka yako, hivyo tu. Sasa tufanyeni kazi, lazima tubadilike. Rais wetu amejizatiti katika kuimprove masuala ya health service hapa Zanzibar, kwa lazima tumsaidie. Haipendezi kila siku Wizara ya Afya kusemwa, wala haipendezi kila siku utasikia kifo kifo. Ipo, tuna uwezo wa kuzuia hivi vifo. Lakini pia sasa kumeundwa timu ya kusupervise. Ipo timu ya siri ya kusupervise. Tumeunda timu ya siri ambayo itakuwa inafanya supervision, inspection ya kujua kituo cha Mpendae leo wamekuja watu wote wanafanya kazi, huduma wanaoitoa kwa wananchi, kila kitu. Lazima dawa, kwa sababu tunapeleka dawa za kutosha, lakini kesho dawa hazipo. Ukipita katika mafamasi binafsi unazikuta zinauzwa. Waambie famasia wako kuna wizi wa dawa, na watendaji kuna wizi wa dawa tena mkubwa. Dawa zinaibiwa katika vituo vya serikali zinapelekwa katika famasi binafsi. Kwa hivyo waambie tu halala mtina macho.
Pia katika ziara yake hiyo, naibu waziri amemwelekeza naibu mkurugenzi kinga na elimu ya afya kusimamia utendaji kazi katika vituo vya afya na kuhakikisha anawarudisha wauguzi wote ambao wapo katika miradi vituoni kuendelea na kutoa huduma kwa wananchi, kwani ongezeko la wananchi limekuwa ni kubwa katika kituo kimoja ambapo wahudumu wamekuwa kidogo.
Lakini sasa hivi ikifika ofisini na kufanya kusema kila nesi kwenye kituo cha mradi wa aina yoyote aondoke, arudi tunapangia vituo na tunapangia vituo vinavyozalisha vyote.
Wakati huo huo, naibu mkurugenzi kitengo cha kinga na elimu ya afya Zanzibar, Dr. Salim Muslim amewahimiza kina baba kuhudhuria kliniki kufuatilia maendeleo ya mama na mtoto. Aidha, amewapongeza baadhi ya baba wa watoto ambao wamejitokeza katika kituo cha afya Mpendae kuleta watoto kupata huduma ya chanjo.
Ya mambo ya uendelevu, mwanamke anabeba ujauzito miezi 7, Kaifanya kazi peke yake miezi 9. Sawa? Akishakuutua ule mzigo, msaidiane. Kwa kweli hichi ni kitendo ambacho kinatakiwa kiigwe. Mababa zetu huko Zanzibar, sehemu yote mliko, muwalete watoto wenu clinic wapate huduma ili mama zetu wapumzike wafanye mengine. Hilo ni jambo muhimu sana. Nashukuru sana kwa na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia haya mambo yatakuwa wigo mzuri.
Thuwaiba Ali, Afya Online TV. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.